Bwana, hapa ni KMC Stadium na nyuma yangu ni mazoezi kuelekea msimu unaokuja. Kumbuka hivi karibuni klabu ya Yanga itaelekea pale Rwanda katika mchezo wa kirafiki kwa ajili ya maandalizi ya pre-season, ambapo katika mchezo utakuwa ni katika mchezo wa Rayon Sports. Pembeni yangu niko na msemaji wa mabingwa. Bwana,
Shwari.
hii ulipewa zawadi maalum kwa ajili ya harusi yako au ni jezi yetu hii?
Hii nimepewa zawadi leo na technical bench. Wamenipa hii zawadi na kimsingi kwa ambaye afahamu, hizi ni jezi zetu za mazoezi. Kitaalam tunasema ni training kit. Ndio tumezindua leo kwa ajili ya kuzifanyia mazoezi kwa msimu mzima. Hii nilovaa mimi hii ni special kwa ajili ya technical bench.
Na wewe ni kocha.
Na mimi ni kocha kwa wamenipa zawadi yangu ya harusi. Hii ni special kwa ajili ya technical bench. Alafu hii ulioivaa wewe hii ina njano yake. Shemoka tutatuletea uione. Hii ya kijani ina njano yake. Hizi ni special kwa ajili ya wachezaji. Jezi kweli Sheikh, umeiona eh? Sasa pengine atakuwa anajiuliza mtazamaji wa Yanga TV, mbona mnavaa wenyewe si vipi? Tuwaambie jamani, jezi hizi zitauzwa. Sisi hatutoi jezi alafu tukagawana watu 20. Hizi ni jezi za wananchi na jezi hizi zitauzwa. Kwa hizi za training kit ambazo tumezindua leo zitakuwepo mtaani na jezi za msimu zitakuja za ligi. Umeelewa vizuri hapa eh?
Kweli kama unawaonjesha wananchi.
Yes, hii bwana ni ya technical bench. Hatari, umeona vizuri?
Naiona
Hatari na hata hii kijani yake ni kali sana rafiki yangu, sana.
mambo mpya. Hii ni jezi ambayo kiukweli inapaswa kutrainiwa na mfungaji bora ligi kuu Zambia magoli 18 Andy Boyeli.
Andy Boyeli, Andy. Nimemwambia Mpenja ukiwa unatangaza msimu ujao magoli ya Boyeli unatakiwa uyavute. Uvute, usitangaze tunafunga Boyeli, no. Unavuta. Bwana Shemoka ameniletea jezi hapa ya njano. Hamna kusubiri, chapu kwa haraka. Nikwambia ziko mbili eh. Sasa hii ndo njano yake ambayo amevaa Lassine Kouma hii hapa.
Nimemwona Lasini ameivaa hii
Hii ndo njano yake. Kwa hiyo ziko mbili za timu. Kuna hii alafu kuna hii. Hizi ni special education kwa ajili ya players. Kwa hiyo zikija madukani ukinunua hii jezi, ukinunua hii. Umeona, ukinunua baadaye uko inshallah madukani, ukinunua hii maana yake umenunua jezi ya Lassine ya mazoezi, jezi ya Lassine ya mazoezi.
ya mazoezi.
Kuna siku nitakuja kukupa sifa za Lassine Kouma vizuri watu wamuelewe.
Hebu tuonyeshe.
Kidogo ngonyeshe kidogo.
Kidogo.
Unaiangalia Liverpool vizuri. Kuna kiungo mmoja pale na jina gumu.
Szoboszlai.
Achana na Szoboszlai bwana. Kuna mtu mmoja jina yake pale Grava Su Grava Su Grava Grava.
Gravenberch.
Tusimalize uondo kwa sababu watu wanaotazama ni wengi. Tuwaambie tu wananchi kwamba msimu maandalizi yameshaanza, timu iko hapa kama unavyoiona, watu wako vizuri kweli kweli na wanafanya maandalizi vizuri. Tuna wachezaji wapya ambao tumewasajili, tuna wachezaji wa zamani ambao tumewasajili.
Ma legend akina Sure Boy.
Mwamba Celestine Kuwa unamuona hapa, unamuona Legend Sure Boy yuko hapa. Sasa hivi huwezi kumuita Sure Boy, tamka Legend Sure Boy yuko hapa. Huyu ni gwiji kwenye klabu ya Yanga. Watu wasiokijua ni kwamba Sure Boy msimu wake wa kwanza tu ndo amekuja na makombe. Yaani Yanga imechukua makombe baada ya kumsajili Sure Boy.
Na baada ya pia kukaa muda mrefu bila
Ehe, kwa hiyo Sure Boy anastahili kabisa kuwa legend wa club na tunajivunia naye sana msimu huu. Bado tunaingia kwenye program, tutoke pembeni huku, program iendelee hapa, watu waendelee kukiwasha.
Meneja.
Msimu umeanza hujaonekana meneja eh? Watu wakuone bwana meneja wote hayo. So vipi bwana?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Bwana mtuelezee kidogo hoja umekaa na timu toka. Unaona watu walifikiri sisi tufanye mazoezi.
Yeah.
Leo ndo mara kwanza tuna ripoti mazoezi.
Yeah.
Umeonaje ni wachezaji wapi waliokuja, chemistry yao na wa zamani, uwezo, timu iko katika standard gani inshallah? Njoo hapa.
To be honest, zimekuwa siku tatu za maana kabisa, siku ya nne ikiwa leo ikiwa siku ya nne. Sessions zimekuwa nzuri sana na tunafurahi kuweza kuwa na kundi hili la wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa sana wanatupa matumaini makubwa sana kuelekea kwenye msimu unaofuata. Uongozi wetu umefanya kazi kubwa sana ya kuweza kutuletea wachezaji bora ambao naamini kabisa furaha ambayo wananchi wamekuwa nayo kwa misimu minne inaenda kuongezeka msimu wa tano. So kitu ambacho tunakiona mpaka sasa hivi ni kitu kizuri sana na tunategemea kitaendelea hivyo mpaka ambapo tutakapoanza msimu na inshallah tutakapomaliza msimu furaha ile itakuwa inaongezeka. Bila kusahau kuwapa kongole pia uongozi. Wamefanya kazi kubwa sana ya kuweza kutuletea benchi bora sana la ufundi.
Yaani kwa miaka 4 ambayo tumekuwa na furaha wananchi, uongozi ulikuwa unaumiza kichwa, unakaa chini, unafanya decision ambazo zilikuwa ni decision bora kabisa za kuweza kuleta makocha ambao wameweza kuhudumu kwenye klabu hii na kuweza kutupa mafanikio ambayo tumeyapata. This time around culture hiyo hiyo imeendelea na tunaweza kuwashukuru sana. Na ukiona kwa jinsi ambavyo tumekaa kwa siku 4, kwa mtu ambaye ni mgeni ukija unaweza ukafikiri ni watu ambao tayari wamezoeana labda kwa miezi kadhaa, lakini ni siku 4 tu. Tumekuwa na chemistry nzuri sana kuanzia kwenye technical bench kwenda kwenye players, lakini pia hata kwa uongozi, the way ambavyo watu wamegel na kuweza kuelewana na kutengeneza ule umoja ambao umekuwa ni silaha yetu kubwa, vimekuwa on top notch kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo yote ambayo yameshafanyika tunaamini kabisa unaenda kuwa mmoja ya msimu bora sana. Kwa hiyo wananchi waendelee kutuombea, sisi tunafanya kazi nyuma ya pazia na kila kitu kitaenda vizuri inshallah. Mwenyezi Mungu akitujalia, msimu huu unaenda kuwa msimu mwingine wa furaha.
E bwana, msimu huu unaokuja tutakuwa na mfungaji bora ligi kuu Zambia, tutakuwa na mfungaji bora ligi kuu Ivory Coast, tutakuwa na MVP wa msimu 2023 2022 Pacome Zouzoua, timu nzima ni ma MVP. Tutakuwa na Lassine ambaye pia msimu uliopita alikuwa moja kati ya wachezaji bora katika ligi kuu ya Mali. Na hapa ni KMC, maandalizi kuelekea mchezo unaokuja wa kirafiki dhidi ya Rayon Sports. Hivi vyombo vitaanza kupatikana madukani, hususan katika duka letu la pale Jangwani Priva Beauty Shayo. Usiache kusubscribe Yanga TV pale YouTube ili uweze kupata maudhui hususan kipindi hiki cha pre-season.